ويا مغيث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، لا ترى مكاننا وتعرف حالنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، حسبك من سؤالنا عن أحدث حالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل السيمة والصلاة غالبا ولا يغلب أبدا عند لقاء في ميدان القوات القدر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
Tunashukuru sana. Kwa faida ya kumbukumbu, mkutano wetu wa leo umehudhuriwa na wanachama mpaka sasa 995. Na kwa faida ya kumbukumbu pia alitambulishwa ndugu Saidi Tuli, ndugu Ali Sulu, lakini nimemuona Justin Bada ambao ni wajumbe wa kamati ya utendaji iliyopita. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushiriki wenu. Ndugu yangu Kasongo, unaweza ukasimama. Huyu bwana ni mtaalamu sana na ni wakala mzuri wa wachezaji, tunashirikiana naye vizuri na kushukuru sana. Kwa maneno hayo machache, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia heri na kuepusha shari. Mkutano umefungwa, tutakutana tena mkutano ujao. Asante.
Asante, asante. Wale wa meza kuu wote tutatokea hapa, na wale wanasimba wengine tutapitia mlango wa nyuma pale, tutasalimiana kisha tutaondokea huko. Tutaondoka kwa utaratibu, tutapitia mlango wa nyuma kisha tutaelekea majumbani kwetu. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.
Muumba wa mbingu na nchi, tunaona utukufu wako toka umeanza mkutano huu, neema zako ziko juu yetu, na sisi ni binadamu wakosefu. Tunakuomba utupe hekima na busara na subira tukiona mbele yetu katika mwendelezo wa kikao hiki wa kuchambua na kushauriana na kujenga Simba. Siku ya leo tuna mechi kubwa. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utubariki, ubariki timu yetu iliyoko huko Mali, tupate ushindi mnene. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuondolee mabaya yote, wenye husuda, Simba ibuke na ushindi mkubwa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuomba, amina.
الفاتحة.
Hapana, hiyo ndio haijafanyika. Kafanya uni. Analeta mgogoro ndani ya Simba. Huu ni ubabe ambao umekithiri.
Kwa hiyo mapendekezo ameyapitisha.
Amepitisha yeye na kamati yake, kama amepitisha, sisi hatujui kama amepitishwa. Mpaka dakika hizi hatujui.
Maanake mjumbe akasema juu ya mfumo wa zamani, taratibu zamani, sheria zamani.
Sisi ndio kama kupitishwa. Wewe umeona kapitishwa? Umeona kapitishwa lolote? Mimi naona tumetoka tu tumepita kao kwa nini? Huu ni tuna haja gani sisi kuja hapa? Tumekuja kufanya nini? Nikuuliza tumekuja kufanya nini? Kama yeye anaweza kaamua tu baada ya kusema basi ondokeni.
Kwa maamuzi yenu ni nini sasa?
Tunatafuta namna ya kupeleka malalamiko yetu. Same stake.
Wapi?
Same stake. Zipo. Kupeleka malalamiko yetu. Hatutakubali. Ili ya kupitishwa leo sio.
Na ndio maana akawaambia waziri aondoke mapema.
Mabadiliko yote, mabadiliko yote, mabadiliko yote toka mwanzo tunaanza. Mimi naanza mabadiliko toka 2017. Tuko Starehe. Nimeanza kule. Tunaulizwa ili mnapitisha, tunasema ndio. Ili mnapitisha, ndio, tunakubaliana. Leo Mangungu kafanya kiuni, hajafuata utaratibu wa kupitisha.
Mbona kama mnapita na Mangungu?
Mangungu, hatuna vita na Mangungu.
Hatumtaki.
Hatuna vita na Mangungu.
Hatumtaki.
Hatuna vita na Mangungu. Tulia kwanza. Tulia. Hatuna vita na Mangungu. Mangungu ndo anavunja utaratibu. Leo kavunja utaratibu. Kavunja ile kakanyaga katika katiba kaisigina. Ni kosa kisheria. Ni kosa kubwa. Hafai kwa kiongozi wa Simba.
Kwa maoni yenu ni nini?
Hafai kwa kiongozi wa Simba. Kwa sababu kaisigina katiba wa Simba hajatupa haki yetu ya msingi kama wanachama kutuuliza ndio au hapana. Alikuwa anaogopa nini? Na vile vile hii muhtasari wenyewe haujatoka ndani muda mwafaka. Hatujakupitia ndani ya matawi. Mimi kiongozi wa tawi.
Matawi hawajakuja kabisa, hawajatoa.
Wanachama wengi wa matawi hawajui.
Hawana.
Hawajui chochote kinachotoka. Ukiwauliza wanachama kilichopitishwa leo ni nini, hawezi kujibu. Huu ni tu.
Kwa kilichopitishwa leo hamkifahamu hata nyinyi.
Huu ni tu wanafanya huu ni. Huu ni tu.